Ni siku ya tatu mfululizo ikiwa ni maadhimisho ya siku ya figo duniani, ambapo hospitali ya Chuo Kikuu cha Dodoma wametia kambi hapa viwanja vya Mashujaa kwa ajili ya kutoa huduma za afya kwa mamia ya watu ambao wamejitokeza hapa.
Shughuli hii ililenga hasa kuadhimisha siku ya figo duniani, ambapo tulilenga kupima viashiria vya awali vya tatizo la figo. Lakini kumbuka tatizo la figo haliji peke yake, linasababishwa na magonjwa mengine kama magonjwa ambayo sio ya kuambukiza kama shinikizo la juu la damu, kisukari na magonjwa mengine ambayo yanaweza kupelekea tatizo la figo. Katika hayo basi tumegundua kwamba kuna wagonjwa wengi ambao hawana uelewa kwenye matatizo hayo. Nikianza kwa kusema kwamba hospitali yetu ya chuo ina wataalamu wabobezi wengi na wataalamu bingwa kwenye fani mbalimbali. Kwa hiyo zaidi ya kupima magonjwa hayo niliyoyasema, lakini tulifanya pia shughuli katika uchunguzi wa magonjwa mengine yakiwemo magonjwa ya uzazi, magonjwa ya watoto, magonjwa ya masikio, pua na koo, magonjwa ya upasuaji. Kwa hiyo tulifanya vitu vingi angalau kuwapa uelewa wananchi juu ya magonjwa haya na kuwapa ushauri. Na mpaka sasa takriban wananchi 770 wameshafanyiwa uchunguzi na pia wamepewa ushauri katika masuala ya tiba. Tumefanya pia uchunguzi wa viashiria vya saratani ya shingo ya kizazi na tumegundua katika mtaalamu wetu wa magonjwa ya uzazi na kina mama, takriban wagonjwa 35 waliofanyiwa uchunguzi wa awali wa saratani wa dalili za awali za shingo ya kizazi, saratani ya shingo ya kizazi, takriban watu 35, watu 6 walikuwa na viashiria vya awali vya saratani ya shingo ya kizazi, na hivyo wamepewa ushauri stahiki wa kwenda kufanya vipimo zaidi, wa kuja kwenye hospitali yetu kufanya vipimo zaidi au kwenda kwenye hospitali zingine kubwa kwenda kufanya vipimo zaidi ili waweze kupata matibabu na ushauri zaidi. Lakini bado kwenye kitengo kwa mfano cha daktari wetu wa magonjwa ya pua, sikio na koo, amegundua kulikuwa na watu wengi ambao wana shida ya usikivu, wengine wana shida ya uchafu kwenye masikio, wengine wana matatizo ya pua zao, hasa watoto hawapumui vizuri. Lakini hao wote walikuwa hawajawahi kupata uchunguzi ule halisi, na kwa hivyo wameshauriwa namna ya kufanya, ikiwemo kupata matibabu stahiki na kuja kwenye hospitali ili kufanya uchunguzi zaidi na kupata matibabu zaidi. Lengo la kufanya uchunguzi huu kwenye vitengo mbalimbali ilikuwa ni kuwapa uelewa wananchi kwamba hospitali ya Chuo Kikuu cha Dodoma au Chuo Kikuu cha Dodoma kwa ujumla kina wabobezi wengi, lakini kinatoa huduma mbalimbali za kibobezi na ushauri mzuri wa matibabu ili waweze kuja kuendelea kupata matibabu na uchunguzi zaidi wa kiafya. Kwa hiyo uelewa kwa ujumla, naweza nikasema au kwa ufupi, uelewa wa magonjwa na matatizo ya kiafya kwa wananchi ni mdogo. Kwa hiyo kampeni kama hizi au matukio kama haya yanatakiwa yaendelee kufanyika ili kuweza kuwapa uelewa wa kutosha wananchi.
Na daktari, ni nini wito wako kwa uongozi wa Chuo Kikuu cha Dodoma, lakini pia watoa huduma za afya kwenye hospitali ya Chuo Kikuu cha Dodoma, lakini pia kwa wananchi ambao wamefanikiwa kufika eneo hili la tukio?
Toa shukrani kwa sababu Chuo Kikuu cha Dodoma, viongozi wetu, makamu mkuu wa chuo na viongozi wengine wamekuwa na msaada mkubwa kwenye kufanikisha zoezi hili. Kwa hiyo na wana ushirikiano wa kutosha sana, na kwa watumishi wenzangu tumekuwa tunakuwa wepesi na wenye moyo wa kutoa huduma hizi. Na tumekuwa na tunajitahidi kuweza kuongea na wananchi na kuwaelimisha kadri inavyowezekana. Na pia wananchi wenyewe wamekuwa na mwitikio mzuri kwa sababu wanaonyesha ushirikiano, wanaonyesha kufurahia huduma hizi, na hasa wanasema kwamba tuendelee kutoa huduma hizi kwa sababu wengi wanashindwa kumudu kwenda hospitali kufanya uchunguzi wa awali kwa sababu ya fedha na uwezo wa kiuchumi. Kwa hiyo wananchi wanafurahia sana tunapopata matukio kama haya ya uchunguzi wa bure, na hasa taasisi yetu naomba sasa tuendelee kuwiwa kuendelea kutoa huduma hizi kwa sababu ni sehemu ya kumsupport Mheshimiwa Rais katika kuwahudumia wananchi na hasa katika kitengo hiki au upande huu wa tiba na afya.
Ikiwa kutoa huduma kwa jamii ni jukumu muhimu la Chuo Kikuu cha Dodoma, hivyo mwananchi popote pale ulipo, ondoa shaka, ipo siku Chuo Kikuu cha Dodoma kitakufikia, kwani huduma kwa jamii hutolewa hata nje ya mkoa wa Dodoma. Michelle Scola, mpaka wakati mwingine.